Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Ninayekuletea ujumbe ni mimi Pastor Musa Kilamba. Nataka nizungumze kitu hiki, mtu wa Mungu. Tuko siku za mwisho, dunia iko mwishoni sana, dunia iko mwishoni sana. Kurudi kwa mara ya pili Yesu Kristo kumekaribia mno. Saa tusiyojua, dakika tusiyojua, Yesu anarudi. Biblia inasema kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, tazama yuaja mwana wa Adamu, na kila jicho litamwona, na kila ulimi utakiri, na kila goti litapigwa, na hao waliomchoma wataomboleza mataifa. Mstari ule wa 8 Yesu akasema, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Nataka niseme mtu wa Mungu, kama kuna mwanzo, mwisho upo. Kila lenye mwanzo alikoswi kuwa na mwisho, na mwisho wa dunia umekaribia sana. Mwisho wa kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili kumekaribia sana, na dunia yote itaadhibiwa kwa moto wa milele. Biblia inasema dunia sasa imewekewa akiba ikilindwa kwa ajili ya moto wa milele. Wale watendao dhambi ile siku watalia na kusaga meno. Biblia inasema kile kitabu tena cha Petro wa pili na sura ya pili kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema kwamba tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua ikawa majivu kabisa. Nataka nikwambie, Sodoma na Gomora ilichomwa kwa moto kwa ajili ya maovu na dhambi. Hata wakati wa Nuhu waligharikishwa kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya dhambi. Na Mungu amesema kizazi cha siku za mwisho kimewekewa akiba kwa ajili ya moto wa milele. Mwanadamu, nisikilize, popote ulipo, huu wakati si wakati wa kuficha dhambi. Huu wakati si wakati wa kuficha dhambi. Yesu amekaribia kurudi. Biblia inasema Methali sura ile 28 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa katika uzima wa milele. Na leo kuna kundi kubwa la watu linaficha dhambi, wengine wako kwenye dini zao. Kuna kundi kubwa limeatamia, limeficha dhambi. Oh, ile siku kutakuwepo watu na kilio, watu watalia. Yesu amekaribia kurudi. Acha kuficha dhambi, acha kutenda mabaya. Dunia imekaribia kuadhibiwa kwa ajili ya ubaya wake, kama inavyosema Isaya ile sura ya 13 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yesu akasema siku ya Bwana.